Wallahi nakwambia mimi naondoka.
Ondoka. Unasubiri nini? Ondoka mzee.
Na unaongea kwa sauti, majirani wanasikia.
Ndiyo, ondoka mzee.
Unanifukuza. Sawa Ulemo, mimi naondoka, lakini sidhani kama mtafika mbali. Pigo mtakalolipata ni pigo zaidi ya hili niliyowafanyia mimi.
Nakwambiaje mzee, kama laana sasa tumekupa sisi.
Ulemo, unanitukana. Unanitukana mimi.
Wewe huyaoni matusi uliyotuonyesha sisi? Ila sisi ndio tunakutukana wewe. Mzee ondoka.
Naiona vita ise, naona magomvi kibao, bora nikae kando kinyonge niache chao, nipata shika ise, staki kosana na wao, pale mpweka chambo ameleta ndoano zao. O mama o YAI VIZA jamani.
Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Naona upo umetulia.
Nimepoa, napunga punga upepo.
Okay, sio mbaya. Mbona uko peke yako? Unatumia sigara? Unafahamu madhara ya sigara au unavuta tu? Naona swali ni gumu. Hivi sigara unavyoenda kununua, unanunua pakiti au unanunua sigara moja moja?
Unahitaji kuninunulia?
Hapana. Sema kinachonishangaza kwamba nyie wavutaji wa sigara huwa hamna akili, kwa sababu mnaenda kununua sigara na tayari imeshaandikiwa pale kwenye sigara kwamba ni hatari kwa afya yako, lakini bado mnanunua na mnavuta. Unayafahamu madhara ya sigara au unavuta tu? Labda ngoja nikwambie, leo unaweza ukaona ni kawaida, lakini kesho inaweza ikakusababishia matatizo makubwa. Hiyo sigara unayoivuta inaenda kuharibu mapafu na mfumo mzima wa upumuaji. Kwa huenda leo isikuletee madhara, lakini kesho ikakuletea madhara. Lakini nashindwa kuelewa. Kwa labda nikushauri tu, ingekuwa vizuri ungeachana na sigara.
Unaitwa nani?
Oh. Naitwa Nana. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ulemo.
Okay. Unaishi mitaa hii?
Hii ndo mitaa yangu.
Ah. Basi naomba nikuache, tutaonana wakati mwingine. Kuna sehemu nilikuwa naelekea tu, nimeona umekaa hapa, nikasema je, nikupe company.
Sawa, nakaribishwa.
Hamna heshima, wakubwa dogo hawatazamani, mapenzi hakuna, leo wakwako kesho furani.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa.
Vipi na naweza kukaa?
Karibu.
Asante. Naona ndaandaa mambo ya msosi hapa. Okay, anyway. Shani. Pengine unaweza ukajifikiria nimefika fikaje hapa na nimepajuaje hapa. Kiukweli moyo wangu umenisukuma kuja kuzungumza ukweli uliopo ndani ya nafsi yangu. Ni muda mrefu sasa Shani, ukiwa ukizunguka katika fikra za maisha yangu. Wewe ni mwanamke wa pekee sana kwa mtazamo wa muonekano wako, lakini pia hata matendo. Bila shaka hata tabia yako inaendana na ua lako la paji la uso. Katika matembezi yangu mimi ya karibu na mbali, nimeona wanawake wengi sana. Sijawahi kuona mwanamke akanivutia katika upeo wa macho yangu, bali moyo wangu na nafsi yangu kuna wewe ndio umekuona. Najua kabisa fahari ya macho ni kutazama, lakini pia riziki, kuridhika kwa moyo ni kupata kile unachotaka.
Wewe baba umetumwa? Umetumwa?
Kwa nini umeamua kuniuliza swali kama hilo?
Yaani wewe umetoka huko ulikotoka kote. Umepita nyumba ngapi? Mpaka umefika hapa. Mbaya zaidi umekuja kwetu. Hivi unajua ndugu zangu naoishi nao?
Ndio maana nikazungumza awali, kama umeninukuu vizuri, nimekutana na wanawake wa kila aina, lakini sijawahi kuvutiwa nao. Unajua sisi binadamu tunaishi kwa namba. Yaani katika dunia hii imepambwa na mambo mengi sana. Hata katika maandiko ya vitabu vya Biblia vinasema kwamba kila mwanaume na mwanamke wake. Kwa mimi nahisi kabisa wewe ni moja kwa moja kabisa, wewe ndio chaguo langu. Yaani wewe ndio namba yangu. Mimi ni moja, wewe ni mbili.
Wewe unajitoa ufahamu eh? Au unajizima akili? Hivi unajua ni mtu mzima kabisa. Lakini ni kwa haraka haraka nikuangalia, hauna tofauti na akili za babangu. Yaani kama babangu tu mwenyewe, mzazi, damu moja, ana matendo ya ovyo. Sembuse nyie. Hasa wewe ambaye umekuja mpaka kwetu. Una tofauti gani?
Shani, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwanza ungenipongeza kwa ujasiri nilionao. Najua kabisa nipo katika mazingira hatarishi, lakini nimefanya vile kwa sababu ya kuridhisha moyo wangu na kuzungumza ukweli. Kiukweli Shani, mimi nina kiu sana ya kuweza kuziweka wazi hisia zangu, na hii kiu siwezi nikaikata popote tofauti na kwako.
Sasa tusichoshane. Umeona njia ulikuja nayo? Umeiona vizuri? Ni nyeupe. Nyanyuka. Toka.
Sawa, mimi kuondoka naondoka, lakini naweza kupata hata mawasiliano yako tafadhali.
We baba we. Toka. Usinitibue kabisa. Toka. Sikuwatongoza kwengine mwenda wazimu.
Oya, vipi babu?
Samahani bwana Baria.
Baria? Wewe unamjua Baria wewe? Baria ni mtu aliyesoma, mimi sina akili babu. Wewe ukinitazama unaona mimi na akili?
Samahani kwa hilo, najua nimekukosea, lakini samehe. Uwembamba wa njia ndio matatizo kwangu labda.
Ha? Chuma cha reli kile treni linapita mzee. Wewe uje useme wembamba wa njia hapa. Wewe shewa wapi wewe? Sasa kama mbele tu hivi wewe niko nyuma inakuwaje?
Hayo ni matusi sasa babu.
Kwa hiyo unatakaje sasa? Unayaweza au? Cheza basi kama unayaweza.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi niondoke.
Nenda, unasubiri nini?
Samehe sana ndugu yangu.
Msamaha anatoa Bwana Yesu tu. Wengine wapuuzi dadadeki hao. Yaani kuna watu wanazingua kinoma sister. Yaani unajua unaweza ukaliua jitu afu kuonekana muuaji, kumbe hamna, watu wenyewe tu wamekupenda vifo. Bwana nakutana naye njiani kanichanganya kinoma kwa ajili mwenyewe na mastress yangu.
Utajijua mwenyewe.
Kwa hiyo mimi ninachokwambia ni kitu cha kijinga hiki au?
Wewe unavyoniangalia niko sawa?
Kumbuka sasa nini kinakusibu.
Hebu niachane na mimi jamani. Niache.
Kwa hiyo leo tena dagaa.
Hapana, si unaona nyama hii?
Ila kweli hao hapa ukiwazumu au ukachukua lezi kwa wazumu, unaona bonge la samaki. Mmoja tu tunaweza tukala familia nzima kwa mchuzi debe.
Haya, kalete ile lens chap.
Ah, mama oh, jamani, nasema
Ah, wa vipi mwanangu Rasta?
Freshi kama kawa.
Kama kawaida mazingira vipi?
Uhakika baba.
Ah, bwana mwanangu nimetoka terminal hapo kidogo. Nimetoka zangu kati huko town huko. Sema nimekuja na mali mpya hii hapa.
Ah, ushawasebenza
Ah, mapema tu wajinga ndo wali wao kaka. Sisi tutaishi vipi sasa unafikiri hatujasoma sisi?
Nakubali.
Hiyo Samsung A05 hiyo mwanangu.
Da, kweli hili tambo.
Hiyo mali hiyo.
Ehe, haya sema sasa hapa mazingira yako.
Hiyo.
Eh.
Yaani hiyo kaka mimi nataka 100 tu. Sitaki hata mambo mengi kaka. 100 tu wewe.
Sasa hapo ndo unapofeli Manu. Haya wewe ukitaka mia hapa mimi nakulaje?
Ah, mimi na wewe tutajua tunaishi vipi? Yaani kishapatikana hiyo 100 mimi na wewe tutajua tunaishi vipi kaka.
Hapa ungepooza ili jue na mimi nakulaje hapa.
Okay, sawa basi. Mimi utanipatia 50 basi.
50. Da. Eh, hapo 50 unaweza pata.
Hiyo mwanangu hiyo, yaani hapo mchawi unakwenda kuiflash tu hapo. Alafu sasa si unajua na yale mazingira yangu ya siku zile mpaka leo mimi naona kimya. Yaani sielewi chochote. Hujanipigia simu, hujanitafuta ndugu yangu inakuwaje? Yaani umezila kabisa kaka.
Yaani shida nini Manula? Tumeleta ile tambo, tumempelekea mteja kweli. Anatoa hela jioni. Lakini za cha ajabu ile tambo linawaka linazima. Linawaka linazima. Sasa tutapataje hela? Wewe usiwaze, hii ngoja tuichekeche mjini, hiyo hela utapata.
Au sio?
Eh.
Basi poa kaka, haina noma, mimi nakuamini. Au vipi?
Poa basi.
Basi poa, mimi ngoja kwanza niingie juu alafu nageuka.
Poa, utakuta nishalifanyia machekeche.
Ah, nakuamini kaka, sikupingi. Password yake yenyewe ni ndogo sana.
Haina noma.
Nadhani ungeenda kwa ule mwanao akiliingiza chapo tu.
Buruda basi ile ataenda kuliflash pale. Sasa sikia kwanza hapo hapo kwenye kuliflash hapo. Lazima utoe 5,000 wewe na mimi nitoe 5,000 tukaliflash.
Ah, imeisha hiyo kaka.
Au si?
Hiyo imeisha hiyo.
Poa.
Poa mwanangu, buruda.
Haina noma, poa.
Poa.
yani furusela mtani kwetu Pakistani, dele na mamwela wanatuinda kama mbugani, mtani kwetu stendi ya jela wona.
Limevunjwa na masela watu mikono puani. Oh mama oh, YAI VIZA, jamani oh, YAI VIZA, YAI VIZA. Ona binti lompenda mimi, hata baba yangu naye kavutiwa.